Nini anatakiwa kufanya? Anatakiwa alete tahlili la ilaha illa Allah 100,000. Utasema du, zote hizo ndio umebaki hapo, ala nafsi amara bisu, hayo unaona pesa. Lakini ungeambiwa angalie mechi zote za Champions League ungeangalia. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye darasa yetu ya mwanzo ya tafsiri ya Qur'ani ambayo tutasoma surati Shuara kuanzia aya ya kwanza, sura ambayo ina aya 227, sura ambayo imeteremshwa Maka. Sura za Maka kama zilivyo utaratibu wake ni kule kuweka wazi milengo ya kitauhidi, lengo la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na lengo la ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inazungumzia kufufuliwa kama vile zilivyo sura zote ambazo zimenasibishwa ushikaji wake Maka. Sura hii imeanza kuelezea nafasi ya Qur'ani tukufu ambayo Mungu ameiteremsha ikiwa ni mwongozo kwa viumbe wote na ni dawa yenye kutibu aina zote za magonjwa ya kibinadamu, achana na magonjwa yale ya kimaumbile yanayozungumzwa hapa, haswa ni yale magonjwa ya nafsi ya mwanadamu. Kama mfano ilivyoeleza sura hii nafasi ya washirikina na hii Qur'an, kwa maana wao waliikadhibisha pamoja na kuwa kwake wazi. Lakini watu hawa hutajwa si kwa sababu tusikie tu taarifa zao, lakini tukipata taarifa zao na sisi tuweze kujitengeneza kuona sisi, je, hatumo kwenye tabia za hawa waliotajwa? Na kama humo, maana yake ije ikuondoe sasa kwenye mkanganyiko huo baada ya kupata taarifa hii. Kama ilivyo Qur'ani ni chombo cha kutoa habari, Qur'ani ni chombo cha taarifa, ima taarifa ya tahadhari au taarifa ya hatari au taarifa mzuri, ima iwe taarifa ya kifamilia au taarifa ya kijamii au taarifa ya kinchi au taarifa ya mahusiano kati ya watu na watu wengine, au kati ya taifa na taifa jingine, au kati ya dini na dini nyingine, au kati ya tamaduni na utamaduni mwingine, na mengine mengi ambayo yameelezwa ndani ya sura hii. Kama sura ilivyoanza kwa maneno twasin mim tilka ayatul kitabil mubin. Twasin kama zilivyo hurufu nyingine mukataa, kazi yake kuu ni kuweka wazi ufupilizo wa Qur'ani tukufu. Inaelezea hizo hurufu mukataa, pamoja na kwamba baadhi ya wanawachuoni wamefanya jitihada kutafsiri hizo herufi moja moja zilivyo, na pia kuelezea kwamba Qur'ani imeanzishwa, imepandanishwa kwa mfano wa herufi kama hizi. Tilka sahihi ilibidi aseme hadha, lakini amesema tilka ayatul kitabil mubin. Ilibidi aseme hadhihi, jamuu ya vitu visivyokuwa na akili tunatumia hadhihi, lakini katumia tilka maana yake zile, baada ya kusema hizi. Tilka ayatul kitabil mubin. Tafsiri hapo usifatane na jadidi inavyotaka. Tilka kusema zile, endana na matakwa ya tafsiri yanavyotaka, useme hizi. Haya ni matakwa ya kilugha na kibalagha au matakwa ya kifani, useme hizi, usiseme zile. Ishara ya mbali, kinakusudiwa kitu cha karibu, kuonyesha thamani ya hiyo Qur'an, kuonyesha ukubwa wa hicho kitu kinachoelezwa. Kama vile ni kitu kigumu kukipata, ni kitu kiko mbali kukifikia, kikatumika tilka, ambacho mtu atakifata kwa nguvu kubwa, lakini ikiwa na maana ya hii, ili usije kuiona Qur'ani ni nyepesi. Na maana hii utaiona katika maisha yako unavyohitaji Qur'ani na inavyokukataa. Wengi Qur'ani tunaihitaji lakini imetukataa. Tunaitaka lakini imetukataa. Unaweza ikakukubali kwa kuisoma, ikakukataa kwa kutekeleza. Ishakukataa ndio. Utasoma azani wazania, utasoma wala takrabu zina, umeikubali kwa sababu unaitambua kuisoma, lakini umeikataa kwenye matumizi, umeenda kuzini, imekushinda. Yani inaweza kukushinda kwa namna mawili, ima itakushinda kuisoma au itakushinda kuitumia. Na ndio maana inaelezwa tilka, au pale mwanzo kitabu chenyewe ujumla wake wakasema dhalika alkitabu.
Hakuna sehemu hata moja ameifanya Qur'ani iko karibu, iko mbali, kwa sababu huwa inashindikana kwa namna moja ama nyingine. Kuna mtu anaitambua Qur'ani kwa kuisoma, twende kwenye maisha yake, anayo Qur'ani imemshinda. Na watu wengi wanamwangalia aliyesoma kwamba likitokea jambo baya na yeye kafanya, hata shehe fulani alifanya. Yaani sasa wewe unakuwa unashindwa mara mbili. Kwanza umeshindwa kuisoma Qur'ani yenyewe, alafu umeshindwa kuifanyia kazi. Una shida mbili, unatakiwa utatue mambo mawili kwa wakati mmoja. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ninazowaletea hapa ni aya za Qur'ani zilizokuwa wazi. La'allaka bakhi'un nafsaka an la yakunu mu'minin. La'allaka, hiyo ka imekuja kuchukua maneno mawili, la'allaka, yani anta ya Muhammad, huenda wewe Muhammad utaiangamiza nafsi yako, utauumiza moyo wako, utautesa moyo wako, liadami imani haulai lkuffar an la yakunu mu'minin, kwa kuwa watu wako wamekataa kuiamini Qur'an. Au la'allaka ayuha rajul, ukaacha kufanya nidaa ya Mtume Muhammad na ukachukua nidaa hii kwako wewe, huenda wewe unaisikia Qur'ani hii moyo wako ukateseka kwamba watu hawaamini. Unamwambia mwanao aamini, hataki, wewe unaumia, unateseka. Ndio upande wa pili, fanya Qur'ani, unaambiwa wewe, na tayari kwako kuna baadhi ya watu wanasema kwako kuna mazonge. Ndio mke wako huko aswali, mtoto wako huko anavuta bangi, msichana wako huko, mtoto wako wa kike nakusudia kahaba, wewe mwenyewe. Sasa wewe watu wanakuonaje? Na watu wanapenda kuwapima watu kwa kuangalia familia zao, hawawapimi watu kwa kumwangalia yeye mwenyewe anafanya nini. La'allaka bakhi'u nafsak an la yakunu mu'minin, wenda wewe ukaiangamiza nafsi yako ukateseka. Kuangamiza huku haina maana utakunywa sumu, utaishi ukiwa una kinyongo, una hasira, una ghadhabu. Matokeo yake hata mipango yako hainyoki, hata unayoongea unaongea kwa watu mambo ya ovyo, kwa sababu tayari ushapata maradhi ya psychology, unaugua. Kinachokuuguza ni familia yako kutokuwa mundhabitan bil iman, kutoshikamana na imani. Wewe unaumia, unakosa kufanya mambo mengine. Mtume anaambiwa wenda wewe ukaiangamiza nafsi yako, lakini maelezo haya fanya na wewe unaambiwa, kwa sababu hakuna mtu hana mazonge nyumbani kwake.
Hakuna mtu watu wake wote wako salama nyumbani. Tuna mazonge tele tena, yako wazi, hayahitaji hata tochi ya kumulikia, yanakuumiza. Matokeo yake hata usiku unachelewa kulala, mwisho wake unalala saa 9, unaamka saa 1 na wewe uswali. Yaani hawa hawaswali na wewe hukuswali. Yaani umeumia wote hapo. Ndio unaiangamiza nafsi yako hivyo. Kwa sababu unawaza mpaka hatua ya mwisho. Mwisho wake unawaza nifukuze mtoto wangu asiyeswali nyumbani. Mwisho wake unawaza mwanamke asiyefanya ibada nimpe talaka. Hii ndio dini bwana, nimeambiwa ni mcha Mungu. Shetani anakuletea hadithi za kishetani shetani, akuletea za kicha Mungu asla. Angekuletea za kicha Mungu angesema imekuwaje? Mbona mke wake Firauni ameishi na Firauni, na Firauni ndio mshenzi mkubwa duniani. Navumilia ataongezeka tu. Umeona hiyo? Wewe unahama unaletewa kwamba mpe talaka mwanamke. Lakini unashangaa kama mke wake, unajisahau kama mke wake Mzee Luti alikuwa ni ajenti wa mashoga. Unasahau hilo, unaamua kufukuza mkeo kwa sababu anafanya mambo mabaya. Lakini Mzee Luti aling'ang'ana na mkeo, akumfukuza. Wewe unamfukuza mkeo kwa lipi? Amefikia matukio yale. Sehemu za kufikiria hizo kabla ya kupata maamuzi. Kwa nini hii dhikra, aya zilizokuwa wazi, watu kutofahamu, unashangazwa kwa nini hata hili haufahamu? Yaani kama vile mtoto wako amerudi shule, lakini 1 jumlisha 1 kaandika 10. Alafu mtoto wako hufanya na miaka 15. Alafu ndio kwa darasa la 7 bado wiki 2 afanye mtihani, alafu 1 jumlisha 1 akasema 10. Unasemaje? Au changanyikiwi? Lakini usiumie kwa mtoto aliyepata 1. Mtoto aliyopata 1 ni mtoto mzuri kuliko aliyopata 100. Qur'ani yaripoti hivyo. Mtu aliyepata 100, yani mtu aliyepata vitu vilivyokamilika, mwanadamu yeyote yule lazima atakuwa na kiburi kwamba yeye ndio mtu kuliko watu wengine, au sivyo? Atakuwa jeuri, atakuwa asi, kwa sababu wale waliopata 1 na 2 wote ataona wapumbavu. Hafikiri kama Mungu amegawa akili tofauti. Kama wote mngepata 100, wa kwanza angekuwa nani? Ona thamani yako umepata kwa mwenzako kupata 1. Kama wote mngepata 100, wewe usingekuwa na thamani ya kuonekana mtu wa kwanza, thamani yako ingeshuka. Mtoto huyu asikutie jazba, usifadhaike na moyo wako ukajiangamiza. Mwambie mwanangu, wewe una akili, lakini safari hii akili zako umezitumia vibaya. Alafu kama una zawadi mpe. Ukipata 10 na kuongezea zawadi, una 10,000 mpe 10,000. Naomba ukipata 10 nakupa hii mara mbili mara tatu yake. Alafu uone kama hajakuja na 30. Lakini shida yako sema wewe ndo hamna kitu kabisa, wewe ndo chizi. Basi wewe kisha kwa mwandazi kweli. Methali wewe na mimi mbingi mwenyewe anajua mimi kichaa. Ndio mmemalizana hivyo. Afanye jambo lolote ajua baba anamjua yeye ni nani? Kichaa. Kwa hiyo mambo yatakuwa yameishia hapo. Tunachotakiwa na ndio Qur'ani inavyohitaji ni kuwainua watu wa chini kuwaleta juu. Ndio kazi ya Qur'ani. Yaani hakuna nafasi kwenye Qur'ani kumlaumu mtu wa chini. Kazi yake ni kuwatoa watu katika kiza kuwaleta katika mwanga. Wewe unamwona mtu yupo katika kiza, wewe unamsomea, wewe upo sawa sawa. Qur'ani na wewe imekushinda. La'allaka bakhi'un nafsak an la yakunu mu'minin, wenda wewe ukaumia na moyo wako ukaangamia kwa mawazo mengi, mwisho wake unavuka barabara unagongwa kwa kuwa watu wako hawajaamini. Unaulizwa jengine unajibu jengine, watu wanasema wewe mzee vipi? Lakini shida yako ni watu wako hawajaamini. Mtume anaambiwa wenda wewe likakuhuzunisha. Sasa cha msingi usihuzunike. Aya hii imekuja kumpa taslia liwazo Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu wanaopitia changamoto kama hizi, wadhibiti changamoto zilizopo, wazikalie chini, waangalie namna gani watatengeneza uwezo wa kuzitatua na kuziweka mahala salama. Ukifanya hivyo utakuwa umeingia kwenye hadithi ya Mtume au hadithi za Mtume. Kama mtu asiyeamini, Mtume anamwambia Saidina Ali, kuongozeka kwako mtu mmoja ni bora kuliko kutoa sadaka ya mtu ngamia mwekundu. Lakini Mtume kwa huyu mtu anayekosa kosa anapata moja moja akadondoka dondoka, Mtume anasema anakuumiza kumweka mtu kwenye nafasi yake, kumsaidia mwenye shida, kumtoa aliko, kumpandisha juu. Kwa hawa wote wanatakiwa watolewe. Ukisoma aya hii, hatuhitaji kwenye nchi zetu tuwe na masikini, hatuhitaji kwenye nchi zetu tuwe na watu ambao hawana elimu, hatuhitaji kwenye mitaa yetu kukosa watu wenye kupata watu ambao hawana elimu, bali watu wetu tuwainue ili wapate elimu, kwa sababu wewe unayo, huyu asiyekuwa nayo mtengenezee mazingira ainuke. Ndio jambo la maana na ndio jambo la busara. Allahumma ja'alna min al-amilin. In nasha, tukitaka sisi, nunazzilu alayhim minas samai aya, sisi tukitaka tutawateremshia wao kutoka mbinguni aya, hoja. Aya ina maana nyingi. Aya ina maana kifungu cha maneno, aya ina maana ya dalili, aya ina maana ya muujiza na nyinginezo nyingi. Ina hiyo aya tutawateremshia wao hoja, fadhallat anakuhum la khadi'in, tungetaka tungewateremshia wao hoja kutoka mbinguni, hoja ambazo zingewalazimisha lazima waamini. Yani ungepata ugonjwa alafu baada ya kupata ugonjwa ule unaambiwa ugonjwa hauponi mpaka uamini, usipopona unakufa. Tungekuwa waumini wote sisi. Ungepewa umaskini hapa tena ya kula upati hapa mpaka uamini hapa ndio utapata hela ya kula. Watu nani? Watu wangebadilika na wangechange kwenda kutafuta maisha sawa sawa. Kwa hiyo sisi tungetaka tungeleta jambo, tungeleta kitu ambacho kingewalazimisha hawa lazima waamini. Lakini mimi kama Mungu sikutaka kufanya hivyo. Sasa kwa nini uumie wewe? Huyo ndio mwanao, si ndio mlevi? Mungu angeamua, si angefanya tungano haitoi pombe, minazi haitoi pombe, Tende hazitoi pombe, zabibu hazitoi pombe, lakini ajabu vitu vya thamani ndio vinavyotoa pombe. Kama tungetaka tungefanyaje? Tungewaletea kitu ambacho la tarahum anil iman ila al-iman, kingewalazimisha wao lazima wakaamini. Sasa wewe unalazimisha lipi? Mtoto wako ameacha kuswali, ataki kufanya ibadati, ataki kunyoka, wewe unaamua kumfukuza nyumbani. Wewe baba una tatizo, sawa? Baba una tatizo, unaletewa pepo na Mungu unaipiga teke. Sababu si ndio amesema Mtume anaripoti wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume ndio anasema kuongezeka kwako mtu mmoja ni bora kuliko kutoa sadaka ngamia mwekundu. Watu wa kuongoza unawafukuza nyumbani kwako. Maana yake ufanye jitihada mpaka mtu mmoja aongezeke. Hivi wewe unajiona una ubora gani kupita Nabii Nuhu? Nabii Nuhu umri wake wa kulingania kabla ya gharka ni miaka 950. Miaka 950 amepata watu 83. 950 gawa kwa 83. Utakuta kila mwaka, kila miaka 12 anapata muumini mmoja. Wewe unachoka nini? Nabii Nuhu ukigawa hiyo 950 kwa 83, kwa waumini 83 waliowapata, maana yake Nabii Nuhu anachimba miaka 12 na miezi kadhaa anapata muumini mmoja. Wewe mbona umechoka mapema? Usichoke mapema, bado pambana na watu wako. Wakati Mtume anajiwa na baba yake mdogo baada ya kupewa maelezo na Makuraishi ya kwamba huyu mwanao sisi hatumtaki, mwambie aache mambo yake haya ya dini dini. Akasema hata kama wangeniweka jua upande mwingine na mwezi upande mwingine, ala an la atruka hadha al-amra, ili niache jambo hili, siachi mpaka nife nikiwa naendelea kulingania jambo hili. Wewe unawafukuza watu maasi nyumbani kwako, unamlingania nani? Maasi ndio wale maasi watakuwalingania. Wewe unawafukuza huwataki kwa sababu hawaswali. Ndio uchimbe watu wako, usimwachie mtu. Tuko sawa sawa? Acha kukata tamaa. Asiya zauji Firauni hakukata tamaa. Mzee Luti hakukata tamaa. Mzee Nuhu hakukata tamaa. Pambana kweli kweli, huku mkewe anamsumbua, huku mwanawe anamsumbua, ndio kikili kikili si ndogo, huku mtoto, huku mkewe, huku watu, jamii, yeye kwa mtukati, hakuna mahala anakubalika. Miaka 12 mtu mmoja. Mungu angetaka wewe usingepata tabu kumwambia mwanao aswali. Yaani angefika saa 12, saa 11 ya alfajiri, angestuka tayari yuko msikitini hapa yamefika.
Sawa. Fadhallat a'naquhum la khadi'in, wangefika, yani ujumbe ungekuja asubuhi. Hii ni dhalla, Dhalla hii ni dhalla. Watu wanahau mpo, hiyo yako ninyi, mimi sio yangu, sijui nahau, mimi darweshi darweshi tu. Watu wa dhalla, watu wa nahau wanajua dhalla hii maana yake ni nini. Dhalla ni jambo kufika wakati wa dhuhuri likiwa limebadilika, na bata ni jambo linalofanyika usiku, na adha ni ile hali ya asubuhi. Hii dhalla, yani ujumbe ungekuja asubuhi hadi wakati wa dhuhuri wote wangekuwa msikitini. Tumia vizuri dhalla hiyo, tumia vizuri hiyo dhalla hiyo. Fadhallati anakuhum la khadi'in, wangefika wakati wa dhuhuri, shingo ni hii, anaku ni hii shingo hapa, kusudi shingo, mioyo yao ingekuwa tayari ni yenye kunyenyekea, sio shingo zao, kwa sababu shingo hainyenyekei. Ukigogwa itakwambia shingo, ukienda kugogwa. Tuna mwalimu wetu gogo, nenda kagogwe, itakwambia shingo zao. Pengine ingeng'ombea zimeinama chini, zinatafuta nini hazijulikani. Wangefika wakati wa dhuhuri wakiwa wana nyenyekea, tayari wameshapata imani, wala usingepata tabu kuwalingania mtoto wako siku mbili tatu. Muda wa kutoka asubuhi mpaka dhuhuri, anakwambia mimi naswali baba, na msikitini sitoki, chakula niletea hapa hapa, mimi kuswali tu na tasbihi basi. Lakini mpango sio huu unaotaka wewe. Kwa Mungu ana uwezo wa kufanya hilo. Wama yatigi min dhakarin min dhikri min arrahman, wama yatihim min dhikri min arrahman, na wala haiwajii hawa makafiri Qur'ani au wahai wowote ule. Ukitaka kujijua mimi ni kafiri kindakindaki, yani mimi ni mpingaji kweli, unajua watu wanafikiria kafiri yani lazima uwe unaingia kanisani. Unaweza kuwa unaswali na ukafiri wako. Yani kuna mambo wewe huyataki. Asili ya neno ya kafirun ni masdari ya kafara ya kufuru, amelima, analima, ule ulimaji wa kugeuza ardhi ima kwa trekta au kwa jembe la ng'ombe, ule ulimaji wa sampuli ile ndio unaitwa, mtu akilima ndio anaitwa kafara. Kafirun ni yule mkulima wa sampuli ile. Neno hili limekopwa kwa mtu asiyetekeleza mambo ya kiibada, kwa maana anajua ukweli huu anafunika. Hata ukijua tu mwanamke akitaka kuolewa aitolewe mahali, wewe ukasema kuna vitu vidogo vidogo hivi, vitu vidogo vidogo, ukafiri. Kwa sababu Qur'ani haikusema vitu vidogo vidogo. Hivi vitu vidogo vidogo tatizo. Au kafiri la harbi, tukupige vita? Hapana. Maana kwenye ukafiri kuna aksa. Sasa wewe huyu kafiri huyu ala harbi, au huyu kafiri huyu mpaka utoe shahada mbili ndio urudi kwenye wewe sio kafiri huyu, lakini tayari una tatizo. Unafahamu vizuri?
Kwa hiyo kafiri maana yake ni yule anayegeuza mambo juu chini, anafunika la juu kwa kuchukua la chini ili la juu lisionekane. Wewe unajua haki kwa mwanamke akiolewa ni mahari, wewe unamkaja. Kuna baadhi ya mashehe wakiulizwa, nasikia mkaja haufai, anasema huo unafaa hiyo na hiyo tu, hiyo zawadi tu. Zawadi unaomba zawadi, mtu anakusudia mwenyewe zawadi inaomba zawadi haiombwi ile, kwa sababu na yeye nyumbani kwake iko hivyo hivyo. Sasa akisema hivi, na jana walimuona nyumbani kwake kachukua huo mzigo, watamuuliza mbona na wewe shehe ulichukua? Ndio anapindua na yeye anaingia kwenye ukafiri namba mbili. Kaanza wa kwanza kuchukua ule mkaja, sijui wa mama, sijui hela ya babu, vitu vidogo vidogo, anaongeza wa pili wa uongo. Yaani ukishapotea mwanzo utapotea na mbele. Haiwezekani unaenda Buguruni unaongozea upande wa Mbagala alafu mwisho wake huo umefika Buguruni. Haiwezekani. Lazima utafika mahala sipo tu. Mmomonyoko wa maadili ulianzishwa na wazazi wao siku ya ndoa. Walianza kumomonyoa maadili, ndio wenyewe walivunja kwa vitu vidogo vidogo. Ndio ilikokufa huko eh? Kwa hiyo usilalamikie kinachozaliwa. Man yazrau shauka la yahsudul inaba, anayepanda michongoma avuni zabibu. Nzuri zaidi ya. Man zara shauka la yahsudul inaba, anayepanda michongoma hawezi kuvuna nini? Kuvuna zabibu. Unataka watoto wawe wazuri, ndoa ilikuwa mzuri? Wama yatihim min dhikri min arrahman, wala hauwajii makafiri ukumbusho au Qur'ani au wahyi wowote kutoka kwa Mungu, muhdathin, mpya, yunazzilu waktan baada wakti, ambao unashushwa wakati baada ya wakati, yani kila wakati. Illa kanu anhu muridhin, isipokuwa wao kazi yao ni kupuuza. Jamani, kwenye ndoa tunataka mahali, anasema vitu vidogo vidogo vipo, kapuuza hayo, muridhi. Jamani, ili anasema hapana, ni hivi, anaongezea vingine, vikishapuuza tayari. Wahyi uje mara kwa mara au wasomewe aya za Qur'ani mara kwa mara, wao wanachoamua ni kupuuza tu. Yaani ukijiona uko hivyo umeingia kwenye mtego. Jinasue mapema, jinasue. Hiyo ni madhara ya nafsi saba ambazo unazo. Nafsu amaratun bisu, nafsi lawama, si nafsi mutmainna, sijui nafsi mardhiya, nafsi radhiya, nafsi kamila. Watu wengi wanatakiwa wawe kwenye nafsi mutmainna na kwenye nafsi kamila, ndio kuko salama. Ukipata za huku nyuma shida. Ziko saba hizo anfasu saba, utambuke mpaka ufike ya saba ndio uko salama, na inahitaji jitihada. Baadhi ya kutubu vimeandika nini watu wafanye. Kwa mfano, kuondoka mtu katika nafsi amara bisu, Nini anatakiwa kufanya? Anatakiwa alete tahlili la ilaha illa Allah 100,000. Utasema du, zote hizo ndio umebaki hapo, ala nafsi amara bisu, hayo unaona pesa. Lakini ungeambiwa uangalie mechi zote za Champions League, ungeangalia. Zisingekuwa zote, zingekuwa chache sana. Na mtu anasema tuna jambo langu leo. Leo sina muda na jambo langu. Lakini hana jambo lake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemalizikia huko. Illa kana anhu muridhin, isipokuwa watakadhibisha na watapuuza. Wayatamalluna bima fihi min almawaidh wal-ibar, na wataacha mawaidha na mazingatio, hawatatumia. Fakad kadhabu fasayatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, hakika wamekadhibisha hicho walichokikadhibisha kitawajia taarifa zake. Baadhi ya wanachuoni wamesema adhabu zake zitakuja, si taarifa kwa mara ya pili. Makanu bihi yastahzi'un, yale waliokuwa wanachezea shere. Fakad balaghu nihayata fil i'radi wat takdhib, wamefikia hatua ya watu wakubwa ya kupinga na kukadhibisha. Fasawfa yatihim muaqibatu ma kadhabu wastahza'u bihi, malipo yake yatawajia ya yale waliokadhibisha. Ulaika bara'u ila al-ardi awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Awalam yarau ila al-ardi, hivi hawaiangalii ajabu ya ardhi? Tumetoa vitu vingapi katika kila aina ya vitu vizuri vizuri vyenye kuendelea na kuwa vingi, na vitu vibaya haviwi vingi. Mara ngapi? Mfano, mbwa huzaa watoto 6 au na zaidi ya hapo, sawa si sawa? Alafu mbwa haliwi, lakini ng'ombe, mbwa anazaa mara mbili kwa mwaka au zaidi ya mara mbili, huwa anazaa miezi minne minne au miezi 6. Lakini ng'ombe kwa mwaka anazaa mara moja, na ng'ombe analiwa. Walikuwa wengi kati ya mbwa na ng'ombe wengi. Vitu vizuri Mungu anasema huwa vinakuwa vingi. Yaani kutafuta vibaya wewe ni upuuzi wako. Yaani maelezo ya ndani ndio hapo. Yaani ng'ombe huzaa mtoto mmoja mwaka mzima, ng'ombe huzaa miezi 9. Ndio maana yake ni mwaka mmoja. Lakini ng'ombe wanachinjwa mno, alafu ndo wako wengi mno. Alafu mbwa anazaa watoto 6, akikasirika mpaka 8. Ndio. Lakini bado mbwa hawawi wengi na hawaliwi.